Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Viwe pia nawe.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Tumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo Jumamosi, siku yenyewe tunamkumbuka Bikira Maria mama yetu, mwombezi wetu. Vile vile kanisa inaadhimisha kumbukumbu ya Maria Mtakatifu, msaada wa daima. Sherehe imeanzishwa na Baba Mtakatifu Pio wa 12. Tumsihi Mungu kwa njia ya maombezi ya huyu mama yetu, mwombezi wetu, katika hali zote kuishi vizuri, vile vile kuombea dunia nzima kwa ajili ya tatizo la janga hilo. Kama tukiangalia Injili ya leo, maneno yale tunayakumbuka kila siku tunapoadhimisha misa takatifu. E Bwana, sistahili uingie nyumbani kwangu. Yaani yale maneno ya akida. Kwanza, huyo sio Myahudi, huyo ni mkuu wa jeshi la Warumi ambao wamechukiwa na Wayahudi. Lakini alipojisikia imani juu ya Kristo kwamba ana uwezo, ameenda kumsihi, tena sio kwa ajili yake, lakini kwa ajili ya mtumishi wake. Kumbe kuwaombea wenzetu katika sala zetu ni muhimu kadri tutajiombea sisi wenyewe kwa neema na baraka mbalimbali. Wakati sisi tunapowakumbuka wenzetu katika sala, sisi nasi tunachochea neema na baraka hizo katika maisha yetu kulingana na mapenzi ya Mungu. Vile vile kadri alivyoonyesha imani, Bwana, mimi na mamlaka nikisema neno moja mtumishi anatekeleza. Vivyo hivyo, usijali kutembea kuingia hadi kwangu, usipate taabu lawama kutoka Wayahudi, lakini kutoka hapa hapa sema neno moja tu, mtumishi wangu mahali pale atapona. Kumbe Yesu mwenyewe akashangaa kuona imani yake. Sijawahi kuona hata kati ya Wanaisraeli imani namna hii, ndiyo Yesu amesema. Kumbe ndugu zangu, si kwamba sisi ni Wakristo kila mtu ana imani thabiti, lakini ni lazima kukuza imani yetu ili kama Wakristo watoto wa Mungu tunaweza kuwa na imani thabiti na kuishi imani yetu kulingana na maisha yetu mema. Kabla ya kumkaribisha Kristo mioyoni mwetu, kwanza tujute dhambi zetu na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu,
Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie na atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu mwenye huruma, ututie shime katika udhaifu wetu. Na sasa sisi tunamkumbuka mzazi mtakatifu wa Mungu, utujalie tutoke katika maovu yetu kwa msaada wa maombezi yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Mashairi ya matanga ya kuulilia Yerusalemu na wakazi wake. Toba ya kweli ya waliotekwa. Somo katika kitabu cha Maombolezo. Bwana ameyameza makao yote ya Yakobo, wala hakuona huruma. Ameziangusha ngome za binti Yuda katika ghadhabu yake. Amezibomoa hata nchi, ameunajisi ufalme na wakuu wake. Wazee wa binti Sayuni huketi chini, hunyamaza kimya, wametupa mavumbi juu ya vichwa vyao, wamejivika viunoni nguo za magunia. Wanawali wa Yerusalemu huinama vichwa vyao kuielekea nchi. Macho yangu yamechoka kwa machozi, mtima wangu umetaabika. Ini langu linamiminwa juu ya nchi kwa uharibifu wa binti ya watu wangu, kwa sababu watoto wachanga na wanyonyao huzimia katika mitaa ya mji. Wao huwauliza mama zao, zi wapi nafaka na divai? Hapo wazimiapo kama waliojeruhiwa katika mitaa ya mji, hapo walipomiminika nafsi zao vifuani mwa mama zao. Nikushuhudie nini? Nikufananishe na nini, e binti Yerusalemu? Nikusawazishe na nini, nipate kukufariji, e Bikira binti Sayuni? Kwa maana uvunjifu wako ni mkuu kama bahari, ni nani awezaye kukuponya? Manabii wako wameona maono kwa ajili yako ya ubatili na upumbavu, wala hawakufunua uovu wako, wapate kurudisha kufungwa kwako, bali wameona mabishiri ya ubatili kwa ajili yako na sababu ya kuhamishwa. Mioyo yao ilimlilia Bwana. E ukuta wa binti Sayuni, macho na yachuluzike kama mto mchana na usiku. Usijipatie kupumzika, boni ya jicho lako isikome. Inuka, ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yako. Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana, umwinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu. Neno la Bwana. Usiusahau milele uhai wa watu wako walioonewa. Usiusahau milele uhai wa watu wako walioonewa. Usiusahau milele uhai wa watu wako walioonewa. Usiusahau milele uhai wa watu wako walionewa. Usiusahau milele uhai wa watu wako walionewa.
Awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Yesu alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyo nenda, huenda, na huyo njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistajabu, akawaambia wale waliomfuata, Amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatutupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako, na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwewe Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani, hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee.
Tunaadhimisha kumbukumbu ya mzazi wa mwanao. Tunakuomba hii sadaka tunayokutolea itufanye sisi wenyewe tuwe kwako sadaka ya milele kwa msaada wa neema yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Tukushangilie, tukuheshimu, tukutukuze katika sikukuu ya Bikira Maria wa msaada wa daima. Kwa maana alimchukua mimba mwanao wa pekee kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye pasipo kupoteza utukufu wa ubikira wake alimleta duniani Yesu Kristo Bwana wetu aliye mwanga wa milele. Majeshi yote ya malaika na watakatifu wa mbinguni wanafurahi kutangaza utukufu wako, nasi twaungana nao tukisema kwa unyenyekevu:
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Ee Bwana, kila tunapokula mkate huu
Na kunywa kikombe hiki, tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Martini na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mchumba wake, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Sasa tusali kwa imani na upendo ile sala Yesu mwenyewe aliyotufundisha. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu. Utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote. Tungoje kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Amani ya Kristo.
Uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani.
Yesu Kristo, utuwezeshe daima amani yako kwa ajili ya dunia kwa yetu. Utuwezeshe tuzifuate daima amri zako, wala usituache kutumaini yako. Tazameni mwana-kondoo wa Mungu, tazameni anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioitwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Tuombe. E Bwana, tumepokea leo baraka za ukombozi wa milele na tunamkumbuka Bikira Maria msaada wa daima. Tunakuomba tupate ukamilifu wa neema yako Na kuzidi kupata baraka za ukombozi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Twende na amani ya